Mwamba mmoja anasema mapenzi kama majani yanapotaka humea, yanaota jabalini bila maji kutiliwa, ni kama ndege angani anapotaka hutua. Nakupenda wangu hani wazi nakupasulia. Maneno hayo ukimwambia mkeo anajisikiaje? Sinasikia raha. Vitu walipiga pale maalum special. Kondoa kuna vitu asikudanganye ni mtu. Ndio maana hata mimi sio kama najua, lakini walao wafadhali, kwa sababu mwalimu wangu Mrangi Sheikh Salum Muhammad Mafita, nimesoma kwa Warangi mie. Sasa hivi naongeza elimu kwa Wanyaturu Singida. Sasa ikisomwa Qur'ani jinsi ilivyo, kawaida ya Qur'ani ikisomwa vizuri, hata asiyejua huwa anasikia raha kuisikiliza, si ndio hivyo? Ndio maana muda mwingine tunawaambia mashekhe, wazee wetu umri umepita, ifikie mahala basi wapisheni vijana wenu wasalishe, tupate raha kwenye sala, si ndio hivyo? Lakini kuna misikiti wazee mpaka leo wanang'ang'ana, meno hamna, mwisho wake ndio chuma kala saufa talamun, chuma kala saufa. Sasa kwenye Qur'ani kuna chuma. Qur'ani ina raha yake ikisomwa vizuri. Kwa hivyo siku hiyo ilikuwa mtanange wa kweli sana, ila upande gani ulishinda siri yangu, semeni insha Allah. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi naomba kitu kimoja, kwa sababu ya hali halisi kwamba leo ni Ijumaa na wengi tumesikiza hutuba na huenda tunafikiria namna gani ya kwenda kula pilau zetu nyumbani. Mimi nikazie neno moja tu katika hutuba ya Sheikh, semeni insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, katika watu ambao tunasababisha ndoa nyingi kufa ni wanaume. Tusifichane, tuambiane tu. Chanzo kikubwa cha ndoa nyingi kuharibika, kama 100% basi 93 tunasababisha sisi. Kwa hivyo hutuba kama hizi lazima zisemwe, kwa sababu zinakwenda kutujenga sisi wanamume. Tukijengeka sisi, wake zetu wananyooka. Wanawake hawana shida. Wanaume wengi hapa ndimi zetu ziko ovyo. Wanaume wengi hatuna. Shekhe mmoja alimuhusia kijana wake akamwambia hivi, wewe ukitaka ufanikiwe kwenye ndoa yako mjukuu wangu, hakikisha unampa mke wako nyama ya ulimi. Mimi naongea dakika 5, semeni inshallah. Mzee anamuhusia kijana wake, anamwambia ukitaka ndoa yako mwanangu ikae vizuri na ipate kudumu, jitahidi kumpa mke wako nyama ya ulimi. Baba yule akaanza kuweka oda buchani. Bwana mkubwa, mimi naomba kila siku niwekee kilo hii moja ya nyama ya ulimi, nimeoa. Tuseme la ilaha illallah. Mwamba kila siku nyumbani nyama ya ulimi wa ng'ombe. Mtoto wa watu anatengeneza, anajua mume wake ndio anapenda, hana namna, anatengeneza, unakulia wali kila siku nyama ya ulimi. Sasa siku moja ikatokea kesi, faraka ndogo hivi, mwanamke kashtaki kwao, mzee akapata habari. Kama mwanangu, mjukuu, silikwambia jitahidi mkeo umpe nyama ya ulimi. Sema najitahidi, kihakika najitahidi. Kila nikitoka kazini na kilo moja, nimekosa nusu kilo. Da, nyama gani hiyo kilo moja? Akamwambia umeniambia nyama ya ulimi ndio mke wangu niwe nampa ndio anipende. Akamwambia hapana, kumbe ulikuwa hujaelewa, ungeuliza sasa. Nyama ya ulimi ni maneno mazuri. Nyama ya ulimi, hakikisha kila siku unagundua neno jipya la mahaba kumwambia mke wako. Maneno mazuri ndio sumu ya wanawake, na si wanaume tujitahidi, semeni inshallah. Mwamba mmoja anasema kwenye shairi lake, anasema hivi, naomba nikupe kidogo, sema inshallah. Pokea langu waridi, ewe wangu wa moyoni, lenye harufu jadidi latoka kwangu ayuni.
Lina marashi na udi, wengi wanalitamani, liwe kwako ni zawadi, likufariji moyoni. Mwanamke anasikia raha. Anko Idi bwana, anasikia raha. Jamani, uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu mapenzi kama majani, alafu mapenzi hayana hati miliki. Mwamba mmoja naongezea, semeni inshallah. Mwamba mmoja anasema mapenzi kama majani yanapotaka humea, yanaota jabalini bila maji kutiliwa, ni kama ndege angani anapotaka hutua, na kupenda wangu hani wazina kupasulia. Maneno hayo ukimwambia mkeo anajisikiaje? Sinasikia raha, anasikia burudani, raha kweli kweli. Sasa namalizia kukusema sisi wanaume ndio chanzo cha ndoa nyingi kuharibika. Wallahi nikwambieni, kuna mtu mwingine hapa akioa mke wa pili, toka aoe mke wa pili, mke wa mwanzo hana maana tena. Nani anavuruga hapa? Na mwingine alivyooa mke wa pili kahama kabisa nyumbani. Lakini kuna mwamba huyo kaoa mke wa pili anamwogopa mke wake wa kwanza, kaoa kwa siri, bajeti yake anakwenda mchana tu. Mtoto wa watu wanapataje raha ya mapenzi kama usiku haupati na wewe? Sasa sisi ndio tunapelekea ndoa kuvunjika. Watoto wa kike hawa jinsi walivyo, ukimtengeneza vizuri, wallahi na kuwapia, hata uwe masikini kiasi gani, hatoki kwako katun abadan. Ukisikia mwanamke ana mchepuko, ujue mume wake nyumbani hana lugha nzuri, mume wake nyumbani mbabe, mwanamume wake nyumbani ana gubu, mwanaume nyumbani mchoyo. Kuna mwanaume hapa wallahi akichinja kuku nyumbani anataka vitu vyote awekewe yeye. Na wanawake maskini walivyokuwa na subira, mipaja yote miwili anakujazia, midali yote miwili anakujazia. Mwamba ulivyokuwa na roho mbaya na choyo kimekujaa, bado unauliza mbona shingo sioni hapa? Wewe mwanaume jangili wewe. Kwa ndugu zangu Waislamu, hawa wanawake sisi ndio hawa wako chini yetu, tukiwatengeneza vizuri tunapata raha ya mapenzi, dunia inakuwa tamu. Dunia bila ya wanawake imekufa, asikudanganye mtu. Ukisikia mwanaume yoyote hana miamala mizuri na wanawake, mgonjwa, ana shida. Na ndio maana juzi nilisema ukiona kijiwe chochote mnakaa lisaa lizima hamjagusa stori za wanawake, ama kijiwe hicho, kwa sababu bila ya wanawake kuwazungumzia tukajadili namna gani ya kuishi nao, namna gani ya kuwapetipeti, hata sisi tutapotea katika majambo yetu. Lazima tujadili mambo ya wanawake, na Mungu ndiyo kataka, akasema mwenyewe kwenye Qur'ani, katupambia hivyo, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin wal ila akhir alaya. Mungu yeye ndio katupambia sisi tupende wanawake. Sasa ukimwambia, ukimsikia mwamba anasema mimi bwana na wanawake aka mbali mbali, mtafutie dawa kwa Sheikh Uthman Michael pale ipo. Inaitwa dhufu jinsia, akachangamshe mambo huyo, mgonjwa huyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, natamani kuendelea kusema, lakini inshallah tutapanga siku tuje hapa tuonyeshe mbinu za waganga matapeli. Hii mimi ndio mada yangu na huwa naipenda sana. Natoaga siri za wachawi. Ukiingia online andika Jafari si mchawi online. Sasa hivi mpaka kwa Sheikh Uthman Michael pia ukiandika Uthman Michael unakuta kwenye chaneli yake haya majambo tunayafanya pamoja sasa hivi. Sasa hivi kuna mpya hiyo tunaileta hivi karibuni, mtaiona kama sio live kwenye mtandao. Tunamkata mtu kichwa, kichwa kinasema bila ya mwili na mwili unatikisika bila ya kichwa. Ndio umeenda kwa mganga unakuta hali iko hivyo. Kama sio kujaa hofu utasema nimehangaika kote, hapa ndio nimefika sasa. Uongo, utapigwa. Mbinu tu, semeni inshallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nadhani Kwa sababu ya muda, na shekhe kasema kama Ijumaa ijayo kutakosekana mahala ambako mara nyingi shekhe anaitwa, basi tunaweza tukawasilisha mada zetu hapa hapa. Jiandaeni kuambia watu wenu tuje tufanye mambo hapa msikitini, elimu ipate kupaa. Semeni inshallah. Na naomba mimi niishie hapa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Alkamalu lillahi. Mungu amuhifadhi Ankoidi, Mungu amuhifadhi Sheikh Uthman Michael, Mungu awahifadhi mashehe wetu wote, Mungu amuhifadhi imamu wa msikiti huu, Allah awahifadhi wa waumini wa msikiti huu na Waislamu wote ulimwenguni, atuepushie maradhi, atuondoshie mabalaa, atuepushie fitina, hasadi, na atujalie afya njema, na warehemu wazee wetu waliokuwa makaburini inshallah. Siku ya kiyama wajalie tuwe sote peponi. Semeni amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hili jambo lako.
Inshallah Waislamu, Mwenyezi Mungu awalipeni kutokamana na subira. Mmeonyesha subira kubwa sana na inaonekana nyie ni wapenzi wa watu wa Qur'ani na mashairi na kadhalika. Naona tumemwona utamu wa Sheikh Omar Muhia, tumemwona na Uncle Idi, lakini pia mmekaa kwa umakini katika khutbatul Jumaa, lakini pia na Sheikh Jafari tumeona viunjo vyake, ila amesoma alama za nyakati, ameona muda umesogea sana, lakini angeonyesha jambo. Inshallah Sheikh Adam ameonyesha mapenzi makubwa na mimi, mara kwa mara ananipigia simu na mara nyingi nampa udhuru, lakini msikiti huu ni raha msoni, msikiti wa karibu na sisi, sisi tuko tu hapa Rozana. Insha Allah tumwachie Allah mambo yake.